لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منهم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri. Tumerudi nyuma kidogo katika aya hii ya 165 jana ambayo tumeipita, lakini hatukuipita kisawa sawa. Sasa leo tunataka turudie ili tuweze kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala nini amezungumza, na bado tunaendelea katika kuzungumza masaili ya vita vya Uhud. Vita vya Uhud, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min 'indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalamma asabatkum musiba, na ulipokufikieni mlipopata msiba, bi Uhudin biqatli 70 minkum, siku ya Uhud, pindi nyinyi waumini mlipopata msiba kwa kuuliwa mashahidi 70 miongoni mwenu. Qad asabtum mithlaiha, na nyinyi mliwasibu mliwapiga mfano mara mbili ya hayo makafiri, mara mbili ya hayo bibadrin, siku ya Badrin Waislamu walipata ushindi, na ushindi ambao kwa kuwaua makafiri 70 na vile vile kuwateka makafiri 70. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha kwamba na hii aya ama hii qad asabtum mithlaiha ni tasliyatun lilmu'minina, ni kiliwazo kwa waumini kwamba nyinyi vile vile mliwapiga mara mbili yake, ama mliwasibu mara mbili yake, mlipata ushindi mara mbili yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawaambia kwamba awalamma asabatkum musiba, na ulipokufikieni msiba biqatli Uhudin, biqatli 70 minkum, kwa kuuliwa watu 70, qad asabtum mithlaiha, ili wapate taslia, waone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha kwamba na nyinyi mlipata hivyo hivyo tena mara mbili yake, mliwaua makafiri 70 na mliwateka mkawa mna mateka 70. Sasa mara mbili yake 70, na wao wameua 70 na mateka 70, manake 140 hiyo ambayo wao wamepata maradufu, wamewapiga maradufu. Sasa walmaksud anasema qad asabtum mithlaiha min dhalika at-tasliyatu lilmu'minin, ni kiliwazo wasione tu kwamba msiba umewapata wao, kwamba wafahamu kwamba walishapata namna kama hivyo mara mbili yake. Kultum anna hadha, akawa anasema mutaajabin, kwamba wanastaajabu kwamba anna hadha alkhidlan, imetoka wapi huu kwamba msiba huu, wa nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu, wa rasulullahi fina, na mtume sallallahu alaihi wasallama tupo naye, vipi tunapata msiba kama huu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuondosha zile humum zao na vile vile kuwapa taslia, kuwapa kiliwazo, kuwakumbusha kwamba mlisha pata ushindi kama huu na mlisha wapiga mara mbili yake. Msiwe mnajiuliza masala kama haya yanatokana na nini. Basi Allah subhanahu wa ta'ala Akaendelea kusema kul lahum, sema kuambia wao, huwa min indi anfusikum, kwamba inatokana na nafsi zao, liannakum taraktumul almarkaza fakhudhiltum, kwamba msiba huo unatokana juu ya nafsi zao wenyewe, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipanga mipango katika vita vya Uhud, aliwaweka katika Jabal Ruma wale ambao waliwachagua watu wake, wao wakakhalifu. Sasa tukaelezana kwamba kuna mambo kama matatu mpaka manne ambayo waliyakhalifu. Sasa hawa yametokana na wenyewe, si kwa sababu ya mtu mwingine. Na ndio maana tukasema katika aya ya nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anasema in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, na akikunusuruni Mwenyezi Mungu basi hakuna wa kukushindeni. Wa in yakhdhulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di, na Allah subhanahu wa ta'ala akikutupeni basi nani ambaye ataweza kukunusuruni baada yake? Maana hakuna, kwamba nasri inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akikuondosheni ushindi hakuna wa kukupeni ushindi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, anasema kwamba kul, sema kuambia wao, huwa min indi anfusikum, msiba huo unatokana na nafsi zao wenyewe, liannakum taraktumul markaza fakhudhiltum, mliacha maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na mkapata hizi khidhlan, mkatupwa. Sasa tukaelezwa kwamba, tukasema kwamba wanazuoni walieleza nukta takriban ya 4 ambazo zimetokana na wao wenyewe masahaba mpaka ikapatikana haya ya kupatikana, yani wakauliwa hawa watu 70. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia kwamba wakae katika Jabal Ar-Ruma, wasishuke ikiwa tukishinda ama tukishindwa, wao wabaki pale pale, lakini walikhalif amri hii. Na vile vile baada ya hapo, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya kwamba wamewaona yale ambayo wanayapenda, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ghanima, walipoona ghanima masahaba tena ikawa kidogo azallahum shaitan. Aya zimetuambia shaitani akawatia katika makosa, japokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe, lakini shaitani amewatia katika makosa. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Angalia haya maneno ni mazito, kwamba haya maneno wanaambiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi tuko vipi yani? Tujipime manake kwamba maneno haya ikiwa wanaambiwa masahaba kwamba miongoni mwao wako ambao wanataka dunia na miongoni mwao wako ambao wanataka akhera. Walipoona zile ghanima, sheitani akawatia katika makosa, basi wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kiongozi ambaye yuko pale aliwaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusishuke, ikiwa tutashinda, ikiwa tutapigwa, tukae huko huko juu, hakuna kushuka. Lakini sheitani akawatia katika makosa, baadhi yao wakashuka, na hilo ni katika kosa jingine. Kul huwa min indi anfusikum, kwamba khidhlani hiyo imetokana na nafsi yenu, kwamba mliaikwa maagizo mkae katika sehemu mkawa hamjatii. Na vile vile katika jambo jingine khidhlani ambayo imetoka katika anfusikum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh tusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum, mlikimbia na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikuiteni, fa athabakum bighamman bighammin, iz tusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na Mtume anakuiteni rudini nyuma, rudini, mkawa hamusikii, mkaondoka. Sasa mkamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya zimekuja zikasema wamebakia watu 12, wengine wakasema wamebakia watu 18. Kwa maana haya yote yanatokana na nafsi zenu, yote haya kwamba msiastaajabu mkauliza kwamba msiba huu umetokana vipi? Umetokana na nafsi zenu. Na vile vile msiba mwingine ambao ulikuwa mkubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisibia akapata jeraha, kapigwa mpaka damu zikatoka. Haya yote basi msiulize kultum anna hadha, Haya yote yanatokana na nini? Na sisi tuko na mtume, sisi Waislamu, na sisi tupo katika dini ya haki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa taslia kwamba amewapa kiliwazo kwamba na nyinyi katika vita vilivyopita, vita vya Badri, mlipata kuliko haya mara mbili yake, mlipata kuliko haya mara mbili yake, mliwaua 70 na mkawateka 70. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kul huwa min indi anfusikum, sema kuambia wao kwamba hayo yanatokana na nafsi yao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Ushindi unatokana na yeye, na vile vile kushindwa vile vile unatokana na yeye. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo qadir, yeye ndo anaolipa kila kitu hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama asabakum yawma altaqal jam'ani fabiidhnillah waliya'lamal mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama asabakum, na yale ambayo yamekusibuni, yawma altaqal jam'ani, siku ambayo makundi mawili yamekutana, makundi la Waislamu na la makafiri, bi Uhudin, hii siku ya Uhudin, fa biidhnillah, basi kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, biiradatihi, na kutaka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, waliya'lama almu'minin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ili awajue waumini, ilmu dhuhur, ilmu dhuhur, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye tayari anayo ilmu al-idrak, tayari anajua nani aliyokuwa muumini wa kweli, nani aliyokuwa munafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anajua hilo, lakini hapa anataka kudhihirisha nani aliyokuwa na imani na nani ambaye hana imani, wapi ni waumini wa kweli na wapi ambao ni wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliya'lama alladhina nafaqu, na ili awajue wale ambao wanafiq, nafaqu wanafiq, alladhina qila lahum, na wale ambao qila lahum, ikisema kuambiwa wao, lamma nsarafu anil qitali, walipokimbia kutokupigana na vita, wa hum Abdullah ibn Ubay wa ashaba, naye ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul na watu wake, kwamba walikimbia hawa katika vita. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokusanya jeshi la kwenda kupigana vita vya Uhud, basi aliweka mashura, kuweka mashura kwamba kwanza vita vipiganwe ndani ya Madina ama nje ya Madina. Rai ya Mtume ilikuwa wapigane ndani ya Madina na baadhi ya Waislamu wengine pia ndani ya Madina, lakini wengi rai ilikuwa kubwa kwamba waende wakapigane nje ya Madina. Na jeshi tunafahamu kwamba jeshi lilikuwa la Waislamu ni idadi yao ni 1000, ni 1000. Sasa huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu rasul munafiqin, yeye akawachopoa katika watu 1000, akawatoa akawarejesha thuluthul jeshi, watu takriban 300 wakarudi, na makafiri walikuwa 3000. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliya'lama alladhina nafaqu, na ili awajue wale ambao ili wajulikane wale ambao wanafiki, alladhina qila lahum, ambao ikisema kwamba wao ama wakiambiwa wao, lamma sarafu anil qitali, kwamba walipoondoka katika kupigana vita, wa hum Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ta'alu, njooni, qatilu, mpigane, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, adaahu, na maadui wake, au idfa'u, au mtulinde, anna alqaum bikathiri sawadikum in lam tuqatilu, mje tu mkae na sisi ili tuonekane wingi, mtulinde, mtulinde mkae na sisi, kwa sababu ikiwa tayari majeshi wakija wakioneni watu wako wingi, watu wataogopa. Lakini hata kama hamtaki kupigana, njooni mpigane. Hata kama hamtaki kupigana, basi njooni, idfa'u anna, njooni mtulinde, tuonekane ule wingi wetu uonekane. Hawa maneno yao akawa wanajibu vipi? Qalu law na'lamu qitalan lattabanakum, Akasema kwamba lau ikiwa sisi tutajua, ikiwa sisi tunajua kupigana, latabanakum, tutakufuateni. Ikiwa tunaweza kupigana, tunajua kupigana, latabanakum, tungelikufuateni. Qala ta'ala takdhiban lahum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema takdhiban lahum, kwa kuwakanusha wao kwamba hum lilkufri yaumaidhin akrabu minhum liliman, wao siku hiyo kwa ukafiri walikuwa karibu zaidi kuliko imani. Siku hiyo walikuwa karibu zaidi na ukafiri kuliko imani. Sasa hawa ni makafiri na tunafahamu kwamba hawa ni wanafiki vile vile ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wanafiki ni waongo, si wa kweli, ni watu ambao walikuwa wanayasema maneno ambayo hayapo katika vifua vyao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu law na'lamu qitalan, wakanasema hawa lau ingelikuwa tunajua kupigana, tunafanya vizuri, maanake tunajua uzuri kupigana, latabanakum, tungelikufuateni. Qala ta'ala takdhiban lahum, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwa kuwakanusha maneno ambayo walikuwa wakiyasema, hum lilkufri yawmaidhin akrabu minhum liliman, wao kwa ukafiri siku hiyo walikuwa karibu zaidi minhum liliman, kuliko imani zao. Bima adhharu min khidlanihim lilmu'minina, kwa yale ambayo wamedhihirisha kwa kukosa ama kwa kutopatikana, kwa kuanguka kwa waumini. Wakanu qabla akrabu liman, wakanu qabla akrabu liliman, na walikuwa kabla ya Waislamu kupigwa au kupata hii khidlani, walikuwa wao ni wako karibu zaidi na imani, min haithu dhahir, kwa namna ambayo kiuhalisia tu nje nje, kwamba walikuwa wanaonekana kwamba si tungelikuja kupigana na nyinyi, lakini sisi hatujui kupigana. Haya ni maneno ya kinje nje tu ya kijujuu, lakini ndani ya vifua vyao kwamba maneno haya yapo kinyume, sio kabisa. Yaquluna biafwahihim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaquluna biafwahihim, wanasema biafwahihim, kwa midomo yao, ma laysa fi kulubihim, yale ambayo hayapo katika nyoyo zao ama mioyo yao. Walau alimu, na lau wangelijua, qitalan, kupigana, lam yatba'ukum, wasingekufuateni. Na lau wangelijua kupigana wasingekufuateni. Wallahu a'lamu bima yaktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno bima yaktumun, kwa yale ambayo wanayoyaficha. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno kwa yale ambayo wanayaficha, minan nifaqi, kutokana na unafiki. Na hapa tumeona kwamba wanafiki walikuwa wanasema maneno ambayo hayapo katika vifua vyao. Maneno yao ni mazuri, maneno yao ni laini. Lau tungelijua kwamba mnapigana basi tusingelikaa, tungekuja tungepigana na nyinyi, lakini hatujui kupigana, hatujui kupigana. Maneno yao ni mazuri, lakini tofauti, kwa sababu wao walikuwa wanataka Waislamu wapate khidlan, washindwe, lakini sasa wakawa hawawezi, kwa sababu wao ni katika waumini, na ilikuwa lazima wao watetee namna moja ama nyingine, kwa sababu makafiri walikuwa wao hawajui kama wale ni wanafiki. Hata kama wanajua wangelishindwa, manake na wao pia wangeliuliwa, na wapo ambao waliuliwa. Kwa maana hawana jinsi, lazima waje wasapoti, lakini bado ikawa yale maneno yao sio ambayo yamo katika vifua vyao. Maneno yao yakawa ni mengine matamu, lakini ndani ya vifua vyao ni maneno ambayo yamo mambo ambayo ya unafiki kabisa, ni mambo ambayo hawayakubali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio sifa ambazo za mnafiki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia kwamba ayatul munafiq thalath, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza kusema uongo. Wao wanazungumza hawana ukweli. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapotoa Ahadi haitimizi, akhlafa. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa fanya khiana. Na katika riwaya nyingine imeongezwa ya nne, wa idha khasama fajara, na anapogombana yeye huzidisha fujo. Hizi ni katika sifa au katika alama za nifaq. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa kama hizi za nifaq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina qalu liikhwanihim wa qalu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Alladhina, na wale ambao qalu liikhwanihim, wakasema kuwaambia ndugu zao, fi dini, katika dini, qad qadu liikhwanihim wa qadu anil jihadi, wakakaa kutokana na kupigana jihadi. Lau ata'una, lau ungelitutii sisi, ay shuhadaa Uhud, mashuhada wa Uhud, au ikhwanuna fil qu'udi, au ndugu zetu sisi katika kukaa, ma kutilu, wasingeliuawa au wasingeliuliwa. Qul fadra'u, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul lahum, sema kuambia wao. Manake wao wanasema lau ungelikuwa wanasema kwamba lau isingelikuwa ndugu zao, liikhwanihim, wamesema kwa ndugu zao, lau wangelikaa na wangelitutii sisi wasingelienda kupigana vita, makutilu, wasingeliuliwa, wangelikaa na wangelitutii sisi wasingeliuliwa, singefika idadi ya kuuliwa hao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia kwamba qul fadra'u an anfusikumul mauta, sema kuambia wao, fadra'u idfa'u, wanaweza kuzuia hawa mauti, an anfusikum, wazuie mauti katika nafsi zao, basi wasiwakute, in kuntum sadiqin, ikiwa wao ni wa kweli, basi wazuie mauti yasiwafike. Hata huko kwamba wamekaa wao, wazuie mauti yasiwafike, kwamba ikiwa kwenda vitani ndio kuuliwa, basi wazuie mauti yasiwafike, kama wao ni wajanja kweli, au maneno ambayo wanayosema ni ya kweli, basi fi anna alqu'uda yunji minhu, kwamba kukaa kwamba itakuwa itawaokoa wao na kufa. Kukaa kwao si kuokoa na kufa. Kokote utakapokuwa, basi huwezi ukaepukana na kifo. Kifo kitakufikia ukiwa vitani, ukiwa upo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa upo kitandani, ukiwa upo umekaa sehemu tofauti, basi kifo huna uwezo wa kukuzuia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul fadra'u an anfusikumul mauta, sema kuambia wao wazuie basi kutokana na nafsi zao kufa mauti, wazuie, in kuntum sadiqina, ikiwa wao ni wa kweli, maneno ambayo wanasema ni wa kweli. Na kwa hakika hakuna ambaye anaweza kuzuia mauti. Mauti inapatikana kwa sampuli tofauti. Ukienda vitani, na tumezungumza hapa tukasema kwamba ukienda vitani si sababu ya kufa. Kwenda vitani si sababu ya kufa, kwa sababu tumeelezwa katika sira kwamba Sayyidina Khalid ibn al-Walid yeye ameshiriki vita vingi. Katika sahaba ambaye ameshiriki vita vingi ni yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemfisha katika kitanda, hali ya kuwa anasema kwamba lau utamfunua mwili wake basi utakuta jeraha kila sehemu, utakuta jeraha ya mshale ama jeraha ya panga ama jeraha, yani kifupi mwili wote umejaa majeraha. Lakini hakufa vitani, amekufa kwenye kitanda, amekufa kitandani. Sasa kufa hakukimbiliki, na Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja wetu amemwandikia sampuli gani ya kufa. Kila mmoja wetu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashamwandikia atakufa kwa kifo gani. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufishe vifo vilivyokuwa vizuri. Hilo ni jambo kubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza sana tuwe wenye kukithirisha kusema maneno haya, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusni al-khatima inda al-maut, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husni al-khatima, atupe mwisho uliokuwa mzuri. Na mwisho mzuri ni kwamba mwisho mzuri manake tunaweza tukafahamu kwamba sio lazima ufe kwenye sujudu ndio tukaona mwisho mzuri.
Lakini ukifa hali ya kuwa wewe umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukifa upo katika hali ambayo wewe humwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukifa ukuwa upo katika hali kwamba upo katika hali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na umefuata maamrisho yake na makatazo yake, unajiweka mbali katika kifo kizuri. Vile vile katika husnul khatima ambazo Allah waja wema wanaomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awape mwisho uliokuwa mzuri. Na ukifa katika hali ya kuwa unafanya ibada, hiyo ndio inakuwa bora zaidi, hiyo inakuwa ni aula zaidi. Na ndio maana tunaambiwa kuna yule mwema ambaye alopita, anasema yeye alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfishe katika hali ya sujud, amfishe katika hali ya sujud, yani katika vifo ambavyo vilivyokuwa vizuri. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe mwisho huo uliokuwa mwema. Sasa kuzuia kufa, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuzuia kufa. Sasa anasema lau ata'una, lau wangelitutii sisi, ma kutilu, wasingeliuawa. Kul fadra'u an anfusikumul mauta, sema kuambia wao, fadra'u, basi wazuia, an anfusikumul mauta, kutokana na nafsi zao na umauti, in kuntum sadiqin, ikiwa wao ni wakweli. Lakini kwa uhakika kwamba hakuna yoyote yule ambaye anaweza kuzuia mauti. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Maana mauti la mahal, mauti hakuna kimbilio. Tumwombe Allah tu atupe vifo vilivyokuwa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wanazala fi shuhada, na imeteremka kuwa mashahidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanazala fi shuhada, na aya hii imeteremka kwa mashuhada, mashahidi. Wala tahsabanna alladhina kutilu, na wala msidhanie wale ambao kutilu wameuawa, bitakhfifi kutilu watashdidi kutilu. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi, wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, liajli dinihi, kwa ajili ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, amwatan, wamekufa, bal hum, bal wao, ahyaun, ni wahai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, arwahahum fi hawasili tuyuri khudri tasrahu fil jannati haythu sha'at. Mtunzi anasema hapa Jalalain tafsiri anasema ahyaun inda rabbihim, ni wahai mbele ya Mola wao, arwahahum, roho zao, fi hawasili tuyuri, zipo katika mabufuru ya ndege, khudrin, tena walikuwa wa kijani, tasrahu fil janna, waruka wanatembea katika pepo, haithu shaat, kwa namna atakayo. Peponi ndege hawa na roho zao zimetiwa za mashuhada zimetiwa katika ndege, bufuru za ndege, basi wanaruka katika pepo haithu shaat, kwa namna watakayo. Warada fil hadith, imepokewa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ja'ala arwaha shuhada fi ajwafi tuyur, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amejalia roho za mashahidi katika matumbo ya ndege hadrin, ambao ni wa kijani, taridu anhari aljanna, taakulu min thimariha wa ta'wi ila kanadila muallaqatun fi dhilli al'arsh, kwamba ndege hawa wanapita katika mito ya peponi na wanakula katika matunda na vile vile wanatua katika kanadil, katika taa ambazo kandili zilizokuwa peponi, mualliqatun fi dhilli al-arshi, ambazo zimefungwa katika dhilli al-arshi, katika kivuli cha arshi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alladhina kutilu fi sabili wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim.
Na wala msidhanie wale ambao wamekufa ama wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, bali ni wamekufa, bal ahya, bali ni wahai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa, yakuluna min athimari aljanna, wanakula katika matunda ya peponi. Na vile vile hapa kuna masaili mingi tunaambiwa na tunafahamishwa katika aya hii kwamba wale ambao wamekufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walikufa katika njia ya Allah, katika fi sabilillah. Na fi sabilillah maana jihadi, jihadi ziko sampuli nyingi, jihadi ziko sampuli nyingi. Kuna jihad, jihadi nafs, kuna jihad difai alwatan, kuna jihad, lakini hizi zote ziwe litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, hizi zote ziwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu. Unapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili jina la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema sizanie wale ambao wameuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala liajili dinihi, kwa ajili ya dini yake, kwamba ni wamekufa, bali hao wapo katika wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanaruzikiwa. Na hapa al-Imam Sawi anasema wa amma ajsadahum famahalluha al-qubur, lakini viwiliwili vyao sehemu zao ni makaburini, viwiliwili ni makaburini. Ghair anna arwaha lahu tualliqu biha, kwamba zile roho ndo zimefungamana nao, zimefungamana nao. Falidhalika la yahsulu liajsadihim bila'un, roho zimefungamana na viwiliwili. Na vile vile kwamba tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya miili haiozi kaburini, haiozi. Tunaambiwa miili ya anbiya, ya mitume haiozi. Anasema na vile vile miili ya mashuhada haiozi kaburini. Na vile vile wanatuambia kwamba waliohifadhi Qur'an miili yao pia vile vile haifanyaje, haiozi. Sasa Allah subhanahu hapa anatuambia sawi, falidhalika la yahsulu liajsadihim bila'un, kwa hilo kwamba viwiliwili vyao vimefungamana na roho zao, kwa hilo ndo maana kwamba viwiliwili vyao havipati kuoza katika makaburi, haviozi. Liajsadihim bila, havipati kuoza, havipatikani kuoza kwa sababu roho zao zimefungamana na miili yao, roho zao zimefungamana na miili yao. Mfano akatupa mfano, fa arwahuhum laha jawlanun adhimul barzakh ila ala samawati ila dakhil aljinan, na roho zao zinapita ama zinatembea katika barzakh ila ala samawati, mbinguni huko, ila dakhil aljinani, zikiingia katika pepo za mashahidi. Watuyur alkhadr laha kaljawadi ma kauniha muttasilatun bijismin sahibiha, kwamba vile vile na ndege ambao hawa ni wa kijani ambao kama wamepanda vile wana kitu kinaitwa shardufu, ma kauniha muttasilatun bijismin sahibiha, kama vile kimefungamana na kiwiliwili cha yule ambaye roho yake ipo. Wama wasala liruhi min naimin, na yale ambayo yanapata katika roho kutokana na neema, yahsilu liljismi aidan, kiwiliwili pia vile vile kinapata. Wadhalika nadhiru naim, mfano huu kama mfano mtu ambaye amelala, mtu ambaye amelala. Fa inna an-naim yara anna ruhahu fi al-mashriq au fi al-maghrib. Mtu ambaye amelala roho yake anaiona saa nyingine anaota yuko huko huko China, yuko hata yuko Zanzibar, au mtu anaota pengine yuko mbali, yuko Maka, yeye yuko huko, anazisikia zile raha. Ndio sampuli sawa sawa an-nadhir, sawa sawa na nadhiri na mfano ambaye mtu amelala au fil maghrib ma kauniha muttasilatun bijismi, mtu ambaye amelala roho yake iko mbali, lakini kiwiliwili chake kinaneemeka. Ndio mfano wa hayo. Wakal awliya, na kama mfano wa mawali alladhina atahum Allahu tasrif, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ile tasrif. Fa innal wahid minhum yakunu jalisan fi makan, hakika mmoja basi anawezekana yupo katika sehemu wa ruhuhu tasra fi amkinatin mutaaddida, na roho yake ikawa inatembea sehemu tofauti tofauti, lakini yuko hapa.
Unasikia kaonekana pengine Maka uko anatufu, lakini yuko msikiti Gofu hapo. Sasa mawalii wapo pia. Wa rabbuka ala kulli shay'in qadir, na Mola wako juu kila kitu ni muweza. Walidhalika qala, na hivyo ndivyo alivyosema fi ayati Baqara, katika suratul Baqara, aya kama hii katika suratul Baqara, walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamwezi hamuhisi, hamjui. Wa mithlu shuhada al-anbiya, na mfano wa mashahidi al-anbiya, bal hayatul anbiya ajallu wa a'la, maisha ya manabii ni yalokuwa juu na yalotukuka. Wa amma almu'minuna, ama waumini ghairu shuhada wal anbiya fa arwahahum, na wale waumini ambao wasiokuwa mashuhada wal anbiya na mitume, fa arwahahum, na roho zao, tasruhu min alqabri ila babil janna, zinaruka tu kutoka kaburini kuelekea mpaka katika milango ya peponi, milango ya peponi. Watandhuru ma uidda laha min an-na'im al-muqim, na ili waangalie wapate ile kuangalia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ambazo watawaneemesha, min an-na'im al-muqim, neema ambazo za kudumu, lakin la tadkhuluha ila yaum al-qiyama, lakini hatoingia mpaka siku ya kiyama. Wadhalika yusamma, na hivyo huitwa alamul barzakh, ni ulimwengu wa barzakh. Ulimwengu huu unaitwa ulimwengu wa barzakh. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe yaliokuwa mazuri katika ulimwengu huo, tujalie katika waliokuwa wema. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Na inshallah tufike hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah kesho tutaendelea na aya. Allah anasema farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.